Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Prophet Lwitiko kutoka Tanzania. Nina kitu kidogo ambacho nataka niongee kuhusiana na serikali ya Uganda. Wakati pia naomba, niliona watu wamevaa mavazi meupe na ndani ya nguo zao nikaona kuna mapanga na silaha mbalimbali wamevaa, na hao watu walikuwa wanaomba meeting, wanatamani waonane na rais wa Uganda Museveni. Nikiwa kule kule nikaona sauti inaniambia kwenye maono kwamba hawa watu wamekusudia kumwattack Museveni, na haya mavazi walioyavaa yanaonekana ni mavazi meupe mazuri, lakini nyuma ya pazia ni watu wabaya ambao pia nikaambiwa kwamba wametumia mfumo huu kwa kitu cha kupewa, wanataka watumie kumwattack kama wanampa kitu, ikiwa na maana ya mavazi meupe kwamba ni watu wazuri nje, lakini ndani wamebeba vitu vibaya, wakiwa wana picha ya kuleta kitu, wakilete kitu ambacho kiko mkononi, lakini kina sumu kwa lengo kubwa haswa la kumpoteza mzee Museveni, rais wa Uganda. Kwa hiyo niseme hii kitu, na baada ya hapo nikaona hawajafanikiwa kumwattack, ila wakafanikiwa kwenye mmoja wa viongozi wake, nikaona ameanguka chini na ameanguka chini na amedondoka chini, na nikatafsiriwa kwamba ni kifo cha mmoja wa mtu wa karibu wa Museveni. Kwa kitu kama hiki, naomba nchi ya Uganda, be careful president of Uganda. Wasiokupenda ni wengi sana, na idadi ya wasiokupenda ina increase kila itwapo leo. Mungu amekutaka uwe kiongozi kwa kipindi hiki. It is doesn't matter kuna vitu gani vimefanyika vizuri au vibaya, lakini it was the purpose of God for you to be a president. Ndio hivyo. Kwa ninaomba tu kumalizia kwako kusio kwa utata. Mungu akusaidie kukuepusha na hii mitego ambayo iko hapo. Kuna sumu nyingi, kuna sumu nyingi ambazo Mungu alinionyesha ambazo zinakuvizia sumu kwa mbinu mbalimbali. Kwa watu wa Uganda mnaojua Kiswahili, ujumbe uwafikie na Mungu wa mbinguni awape neema katika jina la Yesu Kristo. Na kanisa la Uganda, ombeni sana kwa ajili ya serikali ya kwenu. Kwa jina la Yesu Kristo nimemaliza, amen.